Hawa watu hana pali pa kulima, eh? Hana pali pa kuenda kuomba chakula. Hawa ni kukaa tu hivi, kuhangaika tu hivi.
Tumeishi barabara muda ya miaka 5 na tunakaa hapa tu, ni Mungu tu tunangojelea na hatuna vile tunaweza fanya, hatuna otherwise. Mtu yote mwenye anapita barabara, wakipata chakula yote wanatuletea, si tunakula. Baridi inatupiga, mvua ikinyesha inatunyeshea mpaka kwa manyumba, tunashindwa vile tunalala na watoto.
Mimi ni mkaaji wa hapa na nimezaliwa katika hii shamba ya Mohu Holding ambayo inajiita Ndururumo. 2019 ndio tuliweza kuvamiwa na maofficers na tractor ikabomoa kijiji, ika demolish, na sasa sisi tukahamia kwa hii kijiji, tukahamia hapa kwa barabara.
Wale wanasoma kama tatu nne hivi, wale wengine wasomi. Watoto karibu 30 asomi. Hiyo vijana hii dogo dogo ile umeona hapa, hata mmoja asomi.
Pia sisi ni Wakenya, sisi sio Mturkana, sisi ni they are Kenyans, sisi ni Wakenya kwa sababu ya kitu moja. Sisi wote ni jamii moja na ni damu moja. Tumekaa na tumelelewa tukiwa kabila nyingi sana, kwa sababu kampuni haikuwa imeajiri Mturkana peke yake, iliajiri kila kabila. Haya malilio yangu kwa serikali iangalie maisha ya watu, kwa sababu sisi ni Wakenya kama wale wengine. Maisha yenye tunaishi ni maisha ambayo ni fidhili, maisha ambayo ni haina mwelekeo.